Safari ya maisha ya uhai hapa duniani ya Muhitaji Upendo Sanga, mkazi wa kijiji cha Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe, imefikia tamati Januari 10, 2025 baada ya kufikwa na umauti. Itakumbukwa kuanzia mwezi Oktoba 2024 Green FM ilifanya mahojiano na Upendo Sanga. Alikuwa akisumbuliwa na saratani akiomba msaada wa kwenda kutibiwa Ocean Road mkoani Dar es Salaam.
Yangu ya saizi ni mbaya zaidi kwa sababu saizi nilikuwa na mimi ni mama ambao najishughulisha, nilikuwa naokota makuni na kuzirundika pale makambini kwa ajili ya kuuza kujipatia kipato. Lakini kwa saizi siwezi kazi yoyote ile, hata kulima humu nje siwezi kushika jembe. Na mahitaji yangu yalikuwa nakamilishwa na hizo kuni, kwa sababu naweza nikanunua hata mbolea kwa ajili ya kupandia, kukuzia na nini. Lakini saizi siwezi kwenda tena porini.
Kwa mujibu wa taarifa ya familia imeeleza kuwa marehemu aliendelea na matibabu katika hospitali ya Ikonda, hospitali ya wilaya Makete, kila zilipofikiwa na madaktari bingwa. Familia imetoa shukrani kwa kituo cha Green FM kwa namna kilivyowasaidia kutoa taarifa kwa umma na kusaidia marehemu kupata msaada ambao ulimwezesha katika mahitaji mbalimbali mpaka umauti unamkuta Januari 10, 2025.
Kufa katika Bwana Yesu, nitawaona tena huko juu. Pendeza Baba yetu wa mbinguni katika mpango wa hekima yake kutua roho ya dada yetu Upendo Sanga, sisi tunaweka mwili wake kaburini. Upendo Sanga uliumbwa kwa udongo, unarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi na majivu kwa majivu, na tukilitazamia tumaini lenye baraka lile la kutokea kwa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye atautengeneza upya mwili huu katika mfano wa mwili wake mwenyewe wa utukufu kwa kadri ya matendo ya nguvu zake kuu, ambazo kwa hizo yeye ataweza hata kuvitisha vitu vyote chini yake. Amen.
Marehemu alizaliwa mwaka 1985. Marehemu alikuwa anaumwa kwa kipindi tofauti tofauti tangu mwaka 2006. Marehemu alitibiwa hospitali za Ikonda, Makete na Bulongwa walipokuja madaktari bingwa kutoka taifani. Mwaka 2020 aligunduliwa kuwa na ugonjwa wa saratani ya shingo ya mlango wa kizazi. Tarehe 23 mwezi wa 12 alilazwa tena hospitali ya Ikonda na aliruhusiwa tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2024. Marehemu ameacha watoto wa kiume wawili. Kifo cha marehemu. Marehemu alifariki tarehe 10 mwezi wa kwanza 2025. Shukrani tunazitoa kwa madaktari wa hospitali ya Ikonda, Bulongwa na Makete ambako alikuwa akitibiwa. Shukrani nyingine tunaipeleka kwa Green FM waliotoa matangazo ya kutaka msaada ili aweze kupatiwa marehemu. Shukrani tunaipeleka kwa Chama cha Mapinduzi. Mara baada ya kusikia tatizo lake walichangia michango ili kuweza kunusuru maisha yake. Lakini kama nilivyotanguliza mwanzoni, kama walivyoshauri madaktari, ile michango ilimsaidia sana kupata chakula ili kuongeza siku zake.
Mimi naitwa Geoffrey Skauka Sanga, natoka kijiji cha Ikonda. Nipende kuwashukuru ndugu zangu wa kina Green FM kata ya Tandala. Niseme asanteni sana kwa misaada iliyojitokeza kwa huyu mwenzetu dadangu aliyekuwa akiugua. Kuna msaada ilikuwa imetokea hapa ndani ya watu mbalimbali waliompa msaada. Nasema kama mimi ni mwanafamilia, asanteni sana. Tumeuguza, tumefika mahala ametuacha siku ya leo. Kwa hiyo sasa tumemsindikiza mpaka dakika ya leo hii. Kwa hiyo sasa kwa niaba ya wanafamilia tunasema Asanteni sana kwa wanajamii waliokuwa wanatoa misaada yote, tunasema asanteni sana. Yaani Mungu awabariki kwa awali ya yote, Mungu awape neema tele.